Kama tulivyosikia katika somo la Injili, tunakwenda kumkiri Kristo mbele ya watu. Tunakwenda kufanya nini? Kwa sauti za kinyonge hivi, tunakwenda kumkiri Kristo mbele ya malimwengu. Hivyo tunatumwa. Tunapohitimu kidato cha nne, tunajua wengine elimu itaendelea, lakini wengine huenda wakaishia hapo. Sisi tunachowaombea ni maisha mema ya ufuasi mwaminifu baada ya kidato cha nne. Tunawaombea muweze kufaulu mitihani yenu na kuendelea na elimu ya juu, kidato cha tano 11, na baadaye elimu ya vyuo mbalimbali kulingana na malengo yenu. Lakini huko mtakakoelekea baada ya hapa, tunakwenda kumkiri Kristo mbele ya malimwengu, na tusiwe na woga wowote, kwa sababu tunaye Roho wa Mungu. Tunaye nani? Tunaye Roho. Basi tutamkirije Kristo mbele ya watu? Tunamkiri Kristo mbele ya watu kwa kuyashika yale yatupasayo, kwa kuzishika amri za Mungu. Tunazijua vizuri amri ya kwanza mpaka ya 10. Na hizi amri za Mungu zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna amri ambazo zinasisitiza uhusiano kati ya mtu na Mungu, halafu amri ya 4 mpaka ya 10 ni za mahusiano kati ya mtu na mtu. Hivyo namna ya kwanza kabisa ya kukiri imani yetu, ya kumkiri Kristo, ni kushika amri za Mungu, kuzishika bila kuacha chochote, kuwa waaminifu katika kuzishika amri za Mungu. Na hizi amri zote hizi Kristo alizijumlisha katika amri kuu ya nini? Amri kuu ya mapendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukifanya hivyo, ndugu zangu, utakuwa umezishika na kuzitimiza hizo amri 10 za Mungu. Na Mtume Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo. Kwa hiyo namna njema ya kumkiri Kristo ni kwa njia ya matendo mema. Matendo yetu mema ndiyo yatakayotudhihirisha sisi kuwa ni Wakristo wasiokuwa na haya, pale ambapo tutakuwa tayari kuwatendea wengine mema, kuwatendea watu mema, kuwasaidia wenye mahitaji. Tunapotumwa kama wamisionari, tunaenda kupeleka upendo wa Mungu kwa majirani zetu, kwa wengine. Walio uchi tuwavike nguo, walio na njaa tuwape nini? Walio na kiu tuwanyweshe. Walio na kiu tufanyeje? Na walio kifungoni twende kuwatembelea, kuwatia moyo kwamba wamepelekwa kule kubadilika kuwa watu wema, tuwaombee waweze kubadilika. Na walio wagonjwa twende kuwaliwaza, kuwapelekea chochote, kuwapelekea hata tabasamu yetu. Hata kama una fedha mkononi au una juisi kwenye chupa, nenda wapelekee salamu, waombee, wapelekee sala ya matumaini, ya uponyaji. Ndiyo Kristo alisema, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha, nilikuwa uchi ukanivika, nilikuwa kifungoni na mgonjwa ukaja kunitazama. Asa anasema ingia katika furaha ya za Bwana wako. Hivyo tunatumwa kama wamisionari kwenda kumkiri Kristo kwa matendo mema. Kwa matendo gani? Matendo mema. Lakini pia matendo hayo mema, ndugu zangu, ni pamoja na jinsi sisi wenyewe tunavyojikubali na kuwa tayari kushirikishana vipaji mbalimbali tulivyokirimiwa na Mwenyezi Mungu. Na karama zote zinatoka kwa Mungu, kwa Mungu Roho Mtakatifu. Kila mtu anapotimiza wajibu wake, ujiulize, mimi nina nini ambacho Mungu amenijalia ambacho mwenzangu hana? Kama una akili nzuri za darasani, unafaulu masomo darasani, unafaulu vizuri baadhi ya vipindi, wasaidie wale wanaofeli, wale wanaopata changamoto, kuwaelekeza ili na wenyewe waweze angalau kupata chochote. Usiwe mbinafsi, usiwe mchoyo. Na hasa katika kipindi hiki cha mwishoni mwishoni, najiandalia mitihani mbalimbali, basi kuweni na huruma, fanya kazi ya umisionari ya kuwaelekeza wenzako ambao vipindi vile unavyovipata wewe wenyewe labda hapa na pale wanafeli. Huo ndio umisionari unaoweza kufanya ukiwa mwanafunzi, ukiwa shuleni, kuwashirikisha wengine vipawa na karama zako. Yawezekana wewe ni mwanamuziki mzuri, una sauti nzuri ya kuimba, basi usijiweke kando unapoalikwa kujishiriki katika kwaya. Wanapoimba wenzako na wewe imba, jiunge na kwaya, sauti yako hiyo nzuri iinjilishe na wasaidie wale wengine wasioweza kuimba vizuri waweze kusali vizuri. Huo ndio umisionari unaweza ukaufanya ukiwa mwanakwaya. Lakini kuna wengine wanaweza wakavaa wakapendeza, hata nguo iwe mbaya kiasi gani, akivaa inatoka vizuri. Umejaliwa umbo zuri ambalo linapokea kila aina ya nguo, basi vaa vizuri. Ukivaa vizuri unainjilisha pia. Unavaa mavazi yasiyowakwaza watu. Kama ni sketi ndefu ya kutosha, kama ni suruali basi iwe ni suruali iliyoshonwa vizuri na ni refu ya kutosha. Nimeona vijana wengine wamevaa masuruali, suruali halifiki juu wala halifiki chini, liko kati ya dunia na mbingu. Ukijikuta umevaa namna hiyo, wewe sio misionari mzuri. Unavaa nguo unawakwaza watu, unamkana Kristo mbele ya watu. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukafanya uinjilishaji, ndugu zangu, kwa kuvaa vizuri, kuvaa mavazi ya heshima. Ninyi ni vijana, ukiwa kijana lazima ujitunze katika ujana wako, uweze kuheshimika na kumheshimisha Mwenyezi Mungu aliyekuumba katika sura na mfano wake. Hivyo uinjilishaji, ndugu zangu, msifikirie tu kushika microphone na Biblia kuzunguka mtaani. Unaweza ukainjilisha vizuri sana kwa matendo mema, kuvaa vizuri, kwa lugha nzuri, lugha ya Kikristo, lugha yenye staha, kusalimia watu njiani kwa heshima. Ukikutana na mtu mkubwa anayekuzidi, unasimama, unamsalimia, unaendelea na safari. Huo ni uinjilishaji, ndugu zangu. Nasema huyu ni Mkristo mzuri, mtoto alimelelewa vizuri, huko shuleni amepokea malezi sio ya kitaaluma tu, bali na maadili safi. Na ndio maana siku ya leo pia tunawashukuru na kuwapongeza kwa kupokea malezi ya kiimani, malezi ya kidini katika shule. Tunawashukuru waheshimiwa mapadre ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuwafikishia neno la Mungu na misa takatifu. Tuwapige makofi kabisa. Tunawashukuru watawa na wakatekista ambao wanafika mara nyingi kuwafundisha katekisimu na maadili ya Kikristo. Wapigieni makofi kwa shukrani. Hiyo kazi ambayo wameifanya kwa muda wa miaka 4 si kazi bure. Tunaiona na ninyi mnamkiri Kristo kwa jinsi mnavyoionyesha, kwa kuwa wasikivu, kwa kuwa na matendo ya staha, matendo ya maadili yanayowatambulisha ninyi kama Wakristo, tena si Wakristo tu, Wakristo wa Katoliki. Hivyo tunategemea tunapokutana nanyi huko mtaani baada ya shule au mkiendelea na shule, muwe watu waliotulia katika imani yenu, msitangatange katika imani mbalimbali nyingine zisizokuwa na staha, imani zisizokuwa na misimamo. Hebu mwambie jirani yako, usitangetange, tulia katika imani yako. Huko ndiko kumkiri Kristo mbele ya watu. Mjivunie kuwa Wakatoliki. Ndio imani tunayoikiri kila Jumapili. Unasadiki na kukiri kwamba wewe ni Mkristo katika kanisa moja, kanisa takatifu. Kwa sauti jamani, kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Najivunia kuwa Mkatoliki, sitausaliti ukatoliki wangu, ije shida ya namna gani, uje Ugonjwa wa namna gani, nitabaki mwaminifu, sitamkana Kristo, sitamkana kamwe. Leo hii ananituma kuwa misionari kwa mataifa, kwa jirani zangu, kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu, kwa watu wote, kwa matendo mema. Asante Mungu. Basi tunawatakia kila la heri, mjue kwamba Mungu ni mwema kila wakati, anawapenda sana. Baba Askofu yuko hapa anawapenda sana, ndio maana amesema hata kama nilikuwa na ratiba nyingine, nabaki hapa nisali na vijana wangu hawa, kanisa la leo na la kesho. Hivyo msimwangushe, msimwangushe, msipeperushwe na upepo. Nyie sio ishami, nyie sio nini? Sema mimi sio ishami linalopeperushwa na upepo kila wakati. Mimi ni askari shujaa wa Yesu Kristo na nitailinda imani yangu. Tumsifu Yesu Kristo.